Msanii wa mziki wa kizazi kipya Darassa CMG 255 leo katika ukurasa wake wa Instagram kaweka wazi kuhusiana na korabo yake ijayo ambayo amemshirikisha msanii kutoka pale WCB Wasafi. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Darassa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba WCB Big Boss, akaweka hashtag Diamond Platnumz, ametoa go ahead. Sasa mabibi na mabwana, boys and girls, tukutane hapa tarehe 22. Hii inaonyesha kwamba Darassa CMG pamoja na msanii Diamond Platnumz siku ya tarehe 22 wanakwenda kuachia nyimbo yao mpya kabisa. Nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz kafanya korabo na wasanii mbalimbali nje ya lebo ya WCB. Kafanya nyimbo ya Commando na msanii Jinako, lakini pia Diamond Platnumz kaweza kufanya nyimbo ya Mapozi ambapo alimshirikisha Mr. Blue pamoja na Jay Melody, lakini pia kafanya nyimbo nyingine na wasanii mbalimbali hapa hapa nchini Tanzania. Sasa kupitia ujumbe huu ambao Darassa aliuandika katika ukurasa wake wa Instagram, kupitia ujumbe huo ambao msanii Darassa aliweza kuchapisha katika ukurasa wake wa Instagram, watu mbalimbali waliweza kucomment kuhusiana na ujumbe huo. Huyu anaitwa Fanuel amesema, sio simba, sio chui, sio mamba, ngozi yangu inatosha kujigamba. Afu akaweka ishara ya kucheka akasema kiko wapi? Hiyo mistari ya sio simba, sio chui, sio mamba, ngozi yangu inatosha kujigamba ni moja kati ya mistari katika nyimbo za msanii Darassa. Lakini pia kuna mdau mwingine alicomment anaitwa Babu Zopa, amecomment kwamba anachokifanya Diamond saizi ni kutembelea upepo wa wenzie, ila wenzie hawajui saizi upepo umekata. Kwa nini hizi korabu hazikuwepo 2 years ago iwe leo? Kaweka kiulizo. Lakini pia kuna mdau mwingine amecomment anaitwa Official Privanaila, anasema yeah, goma hatari sana. Lakini pia mwingine anaitwa Dollars Lion anasema hata ukiungana na huyo Bisho Champion Boy ndio kusema fire. Akaweka bendera ya nchi ya Kenya. Mdau mwingine ambaye alicomment anaitwa User Best, yeye alicomment kwamba sasa hivi sijui tunda gani linakwenda kutajwa, ningeanza kulilima mapema. Nyimbo ya Diamond Mapozi, Diamond alitaja tunda matikiti, mstari wake ambao unasema matikiti kudondoka. Sasa kupitia hii comment, huyu jamaa anahisi kama kwa sababu Darassa amemshirikisha Diamond, basi huenda Diamond kuna tunda atalitaja humo ndani. Inaonekana huyu jamaa ni mkulima wa matunda bwana. Lakini pia watu wengine wengi wameweza kucomment. Kuna mdau mwingine anaitwa Mama Dora anasema kwa hiyo ni Simba na Darassa tena, afu akaweka vimoji vya kucheka pamoja na emoji ya moto ambayo inaonyesha fire. Hizo ni baadhi ya comment za wadau mbalimbali wa muziki ambao wamecomment katika ukurasa wa Instagram wa msanii Darassa CMG. Lakini pia katika Insta story ya msanii Diamond Platnumz, ye pia akaweza kuposti kipande hicho hicho ambacho Darassa pia kaiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Diamond kaposti clip hiyo alafu kaandika new CMG on the way. Kaweka na vimoji fulani hivi ambavyo vinaonyesha hiyo ngoma itakuja kuwa ni ngoma kali kweli kweli, itakuja kuwa ni ngoma kubwa kinoma noma. Kwa hiyo tutegemee makubwa kupitia ngoma ya Darassa CMG ambayo amemshirikisha msanii kutoka pale WCB Wasafi CEO ambaye ni Diamond Platnumz. Tuandikie komenti yako, wewe ngoma ya Darassa na Diamond unahisi itakuwaje? Je, itakuwa ni hits? Itakuwa ina trend kama ngoma zingine ambazo zina trend kama ngoma ya Mapozi ambayo Diamond Platnumz amewashirikisha Mr. Blue pamoja na Jay Melody, au itakuwaje? Kwa sababu ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni ambazo ni korabo nyingi zina trend. Tumeona Nandy na Alikiba. Tuandikie katika ukurasa wetu wa YouTube, unahisi ngoma hii kati ya Darassa na Diamond Platnumz itakuwa ni ngoma kubwa, itakuwa ni hit song? Langu jina naitwa Mjanstar TZ. Endelea kuwa nasi.